Katika kipindi cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Ofisi ya Madini mkoa wa Katavi kutoka Julai 2021 mpaka Juni 2024, jumla ya shilingi bilioni 16.92 ziliweza kukusanywa na ofisi ya Tume ya Madini mkoa wa Katavi. Zilikusanywa kutokana na madini yanayozalishwa hapa, ambacho katika makusanyo hayo ni sawa na asilimia 88 ya nukta 14 ya lengo la miaka hiyo mitatu yote. Lengo ambalo tuliwekewa bilioni 19.200. Nazo hizo zimekusanywa kutokana na mauzo mbalimbali ya madini. Hapa tuna dhahabu, lakini pia tuna kopa, tuna maika na madini mengine ni madini ya ujenzi. Kwa tunajikusanya hizo madini ya ujenzi kutoka kwa wakandarasi, ambazo zingine hizi zikusanywa kutokana na ujenzi wa hii barabara ambayo imemalizika sasa hivi ya kutoka Tabora, kutoka Koga kuja hapa Mpanda. Ongezeko kubwa la makusanyo haya katika huu mkoa wa Katavi ni ongezeko la ujio wa wawekezaji wengi. Kwa mfano kuna migodi miwili sasa hivi imeanza, migodi ya makinikia ambayo ni Junshin inamilikiwa na Wachina, wenyewe wako eneo la Mtakuja pale, na wenyewe walianza kuzalisha mwezi wa kwanza. Kwa hiyo toka mwezi wa kwanza mpaka mwaka huu unaona kabisa level ya makusanyo imeweza kubadilika kwa sababu ya ujio wa hiyo migodi mikubwa. Kwa sababu zamani tulikuwa tunategemea mgodi tu wa Katavi Mines ndio ulikuwa mgodi mkubwa, lakini tunaendelea vivyo hivyo kuwapokea wawekezaji wengine. Kuna wengine bado wako kwenye michakato ya kuzihuisha leseni zao na kuweza kuanza kufunga mitambo yao. Watu wanazidi kuongezeka baada ya hii teknolojia ya kuchenjua, kwa maana ya kuyaongeza thamani haya madini. Zamani ilikuwa na watu walikuwa wanajikita tu kuzalisha dhahabu tu, lakini sasa hivi watu wanajikita kuzalisha makinikia ya shaba ambayo ndio copper concentrate, ambayo inasafirishwa sasa kutoka hapa Katavi kwenda nje ya nchi.
Na labda sasa kwa mtazamo mnavyoangalia sekta ya madini katika mkoa wa Katavi inaelekea wapi?
Kwa mtazamo kama nilivyokuonyesha hizi data ambazo zinaonekana kwa mkoa wa Katavi sasa hivi unakuwa. Ndio maana kama nilivyokuelekeza, unajua zamani uchenjuaji wa dhahabu watu walikuwa wanategemea dhahabu tu, lakini unakuta sisi miamba yetu huku sisi ina mchanganyiko wa kopa pamoja na dhahabu. Sasa kuitoa dhahabu kwenye kopa ilikuwa ngumu sana, lakini sasa hivi unakuta mtu sasa anayauza kama yalivyo, yani anauza kopa pamoja na dhahabu zote zinaziuza kwa pamoja ziende zikachenjuliwe huko nje ya nchi. Kwa hiyo hata hivi sasa hivi tunategemea kwamba zaidi zaidi, kwa sababu kama hivyo alivyoahidi Mheshimiwa Rais kwamba sasa hivi tutapata gridi ya taifa kuanzia mwezi wa 11, tunategemea kwamba itaendelea kukua sekta zaidi, sababu tatizo ambalo tunao kubwa ni tatizo la umeme. Sisi umeme wetu ni wa mafuta, kwa hiyo unakuta hata kufunga vile viwanda ambavyo ni vikubwa, kwa maana ya migodi mikubwa kuipata kwa sababu ya huu umeme mdogo ambao tunapigania wananchi pamoja na viwanda, hiyo inashindikana. Lakini kuanzia nafikiri itakapoanzia Disemba au Januari mwakani ambapo tutapata huu umeme wa gridi ya taifa, naweza tukazidi kuchangamka hapa Katavi na kupata mapato mengi.
Na malengo yenu nyinyi kama sekta ya madini hapa Katavi ni yapi katika kuhakikisha kwamba sekta hii inakuwa na inawanufaisha wananchi pamoja na serikali kwa ujumla?
Malengo of course ni kujikita kwenye ukusanyaji. Ni kujikita kwenye ukusanyaji na pia kuwanufaisha wananchi, kwa sababu hata hapa sasa hivi wanapokuja hao wawekezaji, maanake wananchi wanapata ajira hapa, ajira zinaongezeka, pamoja hata wengine teknolojia.
Kwenye mwaka wa fedha huu ulioanza Julai 24 25, labda mpaka sasa hivi makusanyo yanaendeleaje?
Kwa robo ya mwaka huu, yani mpaka kutoka Julai mpaka Septemba, Ofisi ya Madini mkoa wa Katavi imekusanya jumla ya shilingi bilioni 2.75 ambayo ni sawa na asilimia 62 ya lengo la mwaka. Au kwa maana ya lengo la mwezi tumeshakusanya jumla ya asilimia 256 kwa lengo la mwezi. Kwa hiyo tuko vizuri, nafikiri Tukiendelea kwa mwendo huu tunaweza tukavuka lengo hata kabla ya nusu ya mwaka.
Ni maeneo yapi ambayo madini ndio zinapatikana zaidi? Dhahabu, kopa na mambo kama.
Yaani kwa maana upatikanaji wa madini Mpanda nzima hii ina madini, ingawaje bado haijafanyiwa utafiti mkubwa wa kina, lakini ukiangalia karibu Mpanda wilaya zote kasoro labda hii wilaya ya Mlele, lakini na yenyewe naona karibu inaibuka, tumeanza kugawa leseni kule. Lakini ukija halmashauri ya Nsimbo, halmashauri ya Mpanda, yote ina migodi midogo. Sisi hatujabarikiwa kuwa na mgodi mkubwa, tunayo migodi ya kati kwa maana ya Katavi Mine na hiyo mingine ambayo nimewaelekeza ya ambayo imefunguliwa mwaka huu na wachimbaji wadogo. Kwa hiyo wengi wanaotuzunguka sana sana ni wachimbaji wadogo. Mfano wote wanaouza dhahabu kupeleka sokoni ni wachimbaji wadogo. Wachimbaji wadogo ambao wamezunguka, wako maeneo ya Ibindi, wako maeneo ya Dilifu, Katuma huku Tanganyika, sehemu nyingi nyingi tu. Ya, kwa hiyo ni Mpanda nzima. Ni Mpanda nzima. Sema ni kwamba labda utafiti haujafanyika sana mkubwa. Lakini ukiangalia madini Mpanda yapo mengi, yapo mengi sana. Yapo mengi. Ni mkoa ambao kidogo unajitahidi kwa maana ya aina nyingi za madini zilizopo.
Na labda kwa kutokana na hicho sasa, unawaambiaje wawekezaji au mnatoa fursa gani kwa wawekezaji kuja kuwekeza migodi mikubwa katika mkoa wa Katavi?
Yaani sisi tunawakaribisha sana. Kwa mfano kama sasa hivi katibu mtendaji kama ulikuwa umesikia nani la waziri Mheshimiwa Mavunde alivyo amezirudisha leseni nyingi sana. Karibu sisi hapa tuna leseni kama 90 hivi zimerudishwa, ziko nani, zilikuwa zipo idle tu hapa, watu wanazihodhi lakini haziendelezwi. Kwa hizo zote zimerudishwa Tume ya Madini, na nafikiri sasa hivi wataanza kugawiwa watu upya wenye interest ya kuweza kufanya nini, kuchimba. Kwa sisi tunawakaribisha sana, tunawakaribisha sana kwa sababu maeneo ni mengi na leseni nyingi zimerudishwa. Kwa hiyo ni kitendo tu cha wenyewe kuja kufanya application. Mtu anayeonekana ana nia akija akienda Tume ya Madini kule makao makuu na kuweza kuziomba hizo, anafikia atapewa na kuweza kuwekeza. Sisi tunawakaribisha kwa wingi kwa huu mkoa, na kama nilivyozungumza ni mkoa ambao sasa unakwenda kujikita kwenye maendeleo mengine, kwa sababu tunaanza kupata gridi ya taifa. Unajua toka uhuru huu mkoa ulikuwa hauna gridi ya taifa, tulikuwa tunatumia umeme wa mafuta. Lakini sasa hivi tutakapokuwa tunapata huu gridi ya taifa, nafikiri hata uchimbaji unaweza ukachangamka. Nafikiri hata kitu kama hicho.
Sasa kwa wazao unawaambiaje kuhusiana na swala la uchimbaji wa madini na uwekezaji kuwa na makampuni makubwa?
Kwa wazawa mimi nawakaribisha sana. Kwa mfano kama nilivyozungumzia huyo Jema Africa ambaye ametengeneza huu mtambo wa nani wa floss flotation. Huyu ni Mtanzania. Kwa hiyo maana yake naye amekuja kuwekeza nguvu. Kwa hiyo mimi kwa Watanzania kama watashindwa kwa nguvu mmoja mmoja, lakini wakiungana mpaka vikundi na kuweza kuzinunua hizo mashine ambazo zitakuwa nani, mimi nafikiri tunaweza tukatoka kwenye hatua hii tuliopo piga hatua nyingine. Kwa hiyo mimi na washauri sana wazawa, kwa sababu tena wenyewe watakuwa na advantage kubwa, manake pesa itakuwa inabaki ndani. Achana mbali tuna kodi ambayo serikali inachukua, lakini ile pesa, mzunguko wa pesa bado utakuwa unakuwepo hapa hapa ndani. Kwa hiyo mimi nawashauri waweze kujiunga kwa maana ya vikundi cha mmoja mmoja, au kama mtu ana nguvu aweze kufungua na kuweza kuzalisha madini. Sisi hapa kama ofisi tunajua weakness za wananchi wetu. Wananchi wetu wengi hawana hii teknolojia ya mitandao. Kwa hiyo sisi kama ofisi physically, kwanza kuna wengine ambao wanakuja hapa direct, tuna uwezo wa kuwasaidia kwa maana ya kwamba aje ameleta hizo coordinates, tunamtafuta mtaalamu yeyote anamuingizia na kumsajilia. Sasa kwenye hilo swala la kuingiza maombi kwa njia ya mtandao, ni kweli linaleta matatizo kwa sababu ni haki ya kila mtu. Sasa hawezi ukamnyima haki yake mtu kwamba ili asiwekeze. Kwa hiyo kinachosumbua ni kwamba sasa kunakuwa kuna watu wengi sana Kwa mfano unaweza kukuta ofisi inachukua muda kuanza kuyafuta maombi mengine. Sababu mtu anaweza kaomba maombi 200, mtu mmoja ameyashikilia tu hivi, hajalipia kitu chochote wala hajafanya nini. Kwa hiyo yale yakifika muda inabidi tuwe tunayatoa kwa ajili ya kuwapa nafasi watu wengine waweze kufanya kuomba. Na kuna wengine ni kama vishoka. Unakuta mtu ameamua tu kuhodhi maeneo mengi, yani ana maleseni karibu 100, 200 eneo moja, kiasi kwamba anawanyima hata fursa wale watu wenye nguvu ya kuweza kuwekeza. Lakini kingine ambacho kinatusumbua ni hawa watu wa hizi leseni za utafiti. Na zenyewe leseni za utafiti zimechukua maeneo makubwa sana. Kwa mfano tuna leseni moja hapa iko karibu Mpanda nzima. Unaona? Sasa inazuia na yenyewe watu kuweza kuwekeza kwenye hayo maeneo, kwa sababu huwezi kuweka leseni juu ya leseni. Sisi tunashindwa hivyo. Kwa mtu mwingine akija ofisini amekuja ameleta coordinate, unamwambia hapa pana leseni ya utafiti. Sasa unamkatisha tamaa sana. Na yenyewe tulikuwa tunaomba, kuna kipindi ambapo ndo hayo nimezungumzia kwamba waziri aliyaitisha Dodoma, yanaanza kugawiwa tena upya kwa nani kule.
Okay. Na kwa hao wale ambao wanaomba sasa hilo leseni alafu wanaziacha idle, kuna neno gani ambalo unaweza ukawaambia?
Hicho kitu unajua ni huka ya mtu mwingine. Tunasumbuka, ni sehemu nyingi ambazo zinasumbuka hivyo. Sio Katavi tu. Yaani hiyo ni Tanzania nzima. Sisi na sisi kama unavyoona vishoka wa umeme hata huku kwenye leseni, kwenye madini, na sisi tunao vishoka wetu. Kama nilivyokuambia, unakuta mtu anaweka leseni 100, 200, anaweka maombi 100, 200, alimradi tu alafu anakuja kumeibuka sasa hivi wanaanza kuuziana tena. Unakuta mtu ameyaweka yale kayaficha, alafu anakuja anamuuzia zile coordinate mtu. Ni kitu ambacho of course hatu encourage sisi kama ofisi. Naona. Kwa hiyo kinatuletea usumbufu, kinaleta usumbufu sana, alafu kinanyima hata lengo la wale wenye nia kabisa ya kuweza kuchimba na kuwekeza. Sababu wengine unaona wana nia ya kuwekeza lakini unakosa maeneo sababu ya hao vishoka.
Sheria zinasemaje kuhusiana na hilo?
Sheria hairuhusu watu kufanya vitu kama hivi, kwa maana ya kuweka maombi mengi, kufanya nini. Kwa hiyo sisi sheria namba 123 hairuhusu hivyo. Lakini sasa kwa sababu ni haki ya mtu kufanya hivyo, na sasa hivi tumeboresha kwa sababu tunatumia flex, yani kwa maana ya poto. Mtu anaingiza akiwa sehemu yoyote ile, anaweza kuomba maombi sehemu yoyote ile. Kwa hiyo sheria haijajikita kama sasa huyu tumfanyeje, ingawaje tunakuwa tunajaribu wengine kuwaelimisha kwamba wasinani hivyo, lakini pia hata kuiclean hii data sheet yetu kwa maana ya flex, ili kupa nafasi watu wengine wenye moyo thabiti wa kuweza kufanya